Yaani elimu kwa wote juu ya hedhi salama iwe imewafikia watu wote. Lakini tunasema unyanyapaa dhidi ya hedhi tunataka utokomezwe ifikapo 2030. Ili iwezekane, uwekezaji zaidi ni sasa, na ndio maana tumekuja hapa. Lakini pia katika maendeleo hayo ya milenia endelevu tunasema pia tunataka tukomeshe umasikini wa hedhi. Umasikini wa hedhi. Na ili hili liwezekane, tunataka uwekezaji zaidi sasa, na leo tuko hapa. Na tumekujaje hapa? Tumekuja hapa kwa ufadhili wa shirika linaitwa Global Health Ministries. Semeni Global Health Ministries. Global Health Ministries ni shirika ambalo liko nchini Marekani. Ni shirika ambalo linamilikiwa na kuendeshwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Marekani. Namshukuru Mungu nilibahatika kufanya nalo kazi kama volunteer wakati huo nikisoma. Lakini pia kwa nini tunafanya kazi huku Njombe? Ni tunafanya kazi hii kwa idhini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Diocese ya Kusini. Kwa hiyo shirika la Global Health Ministries litafanya kazi pale tu kwenye kanisa la Kilutheri duniani popote atakapotoa idhini ya mradi kwamba ufanyike mahali hapo husika. Kwa hiyo ninyi ni wa kwanza kwa mwaka huu kuwafikia. Tukitoka hapa tutaenda Usuka, afu tutaenda Njombe Girls. Huo ndio ufadhili wa hilo shirika. Na mradi huu kwa hapa utagharimu jumla ya milioni 28. Kwa nini milioni 28? Tutatoa pedi ambazo pedi kila mwanafunzi atapokea, mtoto wa kike seti moja ni shilingi 40,000 ambayo inadumu zaidi ya miaka 3. Lakini tutatoa boxer. Tulikuwa tumeagiza boxer tukajua watoto wa kiume watapata boxer mbili mbili kwa bei ile ambayo tulikuwa tumeiomba. Lakini sasa boxer tulieni sasa. Boxer tulizoletewa ni za gharama kidogo, ni za gharama zaidi. Kwa hiyo mtapata moja moja kila mmoja, lakini ni nzuri kuliko zile zingine. Mmenielewa? Lakini anapata yule tu anayehudhuria mafunzo tutakayotoa. Asiye kuwepo kuhudhuria na lake
Alipo.
Asanteni. Naitwa Faraja Elieza, mimi ni kiongozi wa programu ya Days for Girls Njombe inayoongozwa na idara ya afya na mazingira endelevu. Leo tumekuja shule ya sekondari Wanike iliyopo wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe kwa ajili ya utoaji wa elimu ya hedhi salama pia na kuzuia ukatili. Katika safari yetu tumeambatana na afisa kutoka jeshi la polisi ambaye yeye anatoka dawati la jinsia kwa ajili ya utoaji wa elimu ya kuzuia ukatili. Safari hii au mradi huu umefadhiliwa na shirika la Global Health Ministries ambalo lipo Marekani, na ili mradi huu ufanyike hapa shule ya sekondari Wanging'ombe, shule ya sekondari Wanike ambayo iko ndani ya wilaya ya Wanging'ombe, idhini ya askofu wa Diocese ya Kusini wa Kanisa la Kilutheri Tanzania Daktari George Fihavango ilitolewa ili mfadhili aweze kutoa fedha. Fedha ambayo imetumika kufadhili mradi huu kwa watoto wa kike na wa kiume ni milioni 28 ambayo imelenga kutoa elimu kwa wote watoto wa kike na wa kiume pamoja na walimu, lakini pia imelenga kila mtoto wa kike apate pedi ya kufua ya muda mrefu ya Days for Girls ambayo inazalishwa mjini Njombe mtaa wa Nazareth na shirika letu la Humble Unemployment Solutions in Tanzania. Watoto wa kiume kwa mara ya kwanza watanufaika na boxer ambazo tutawagawia wote hapa.
Na hii itawafanya watoto wa kike waweze kushiriki masomo kama walivyo watoto wa kiume, lakini pia wawe na amani wawapo darasani na hata pia katika shughuli zao za michezo na nyinginezo watafanya vizuri. Pia watoto wa kiume wale ambao wamekuwa pengine wana upungufu wa boxer, yani nguo za ndani, pia watakuwa wamepata hii fursa. Maana ni changamoto ambayo tuliipokea tulipokuwa kata ya Wanging'ombe, shule ya sekondari Wanging'ombe, kwamba pia watoto wa kiume wakumbukwe, kwa kuwa wengine huwa wanafika wakiwa hawana nguo za ndani. Ndio maana awamu hii tumekuja na boxer ambazo watapewa siku ya leo.
Mmekuwa mkitoa hizi elimu lakini pamoja na hii huduma ya taulo za kike kwa maeneo mengi, hususan mkoa wa Njombe. Pengine mnaona sasa kuna mabadiliko yoyote labda?
Mabadiliko yaliyopo ni kwamba watu wameweza kuelewa nini pedi ya kufua na ikoje na ina faida gani. Hata kama mtu anapoipata kwa mara ya kwanza hapo anatakiwa kuinunua, anaona ni gharama, lakini akipiga hesabu, kwa sababu inadumu zaidi ya miaka 3, anakuja kugundua kwamba ni rahisi zaidi kwa kuwa ipo wakati wote na unakuwa na uhakika na maisha yako wa kujisitiri wakati wa changamoto zako.
Mnaonaje mchango wa kuinua taaluma kupitia ugawaji wa hedhi hususan kwa wasichana?
Kwanza kabisa, watoto wa kike kasi ya kuingia darasani bila kukosa vipindi imeongezeka, lakini pia shule zingine walikiri kusema kwamba habari ya kuchoma taka za hedhi gharama zimepungua kwa asilimia 70, kwa asilimia 75. Kwa hiyo waliona kwamba ni suluhisho kwao, kwa kuwa kwanza zinapunguza uchafuzi wa mazingira.
Kwa majina naitwa Witness Manfred Kinunda. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Wanike mkoani Njombe. Niko kidato cha sita na niko katika combination ya HKL. Katika siku ya leo katika shule yetu tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, tumeweza kutembelewa na shirika la HUST ambao wamekuja kwa ajili yetu sisi kama watoto wa kike. Kwanza kabisa wamekuja kutupa elimu juu ya mambo mbalimbali kama vile elimu juu ya ukatili, pia wameweza kutuelezea juu ya elimu ya hedhi salama. Katika jambo au elimu ya ukatili wameweza kutuelezea dalili ambazo zinaweza kuonekana kwamba kuna ukatili, pia aina za ukatili na jinsi ya kuripoti au jinsi ya kuepukana na kupata hizo madhara ya ukatili. Lakini katika hedhi salama wametufundisha jinsi ambavyo hedhi salama inakuwa, lakini pia wameweza kutuletea zawadi za taulo za kike ambazo zimewekwa kwenye seti na tumefundishwa jinsi ya kutumia. Tunashukuru sana shirika la HUST kwa kututembelea siku ya leo katika shule yetu. Tunaombea wazidi kuwa na moyo huo huo, wasije kwetu tu, wapite pia na maeneo mengine, kwa sababu wako watoto wa kike wengi ambao wanaathirika na madhara mbalimbali katika masuala ya ukatili, pia masuala ya hedhi, wengine hawaelewi. Kwa hiyo natumai kupitia elimu yao ambao wanaendelea kuitoa, basi wasiishie njiani, waendelee hivyo hivyo sehemu nyingi, wasiishie Njombe tu, waende hata mikoa mingine ya nje na Tanzania kiujumla. Pia tunapenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kupitia yeye tunaweza kuona mashirika mengi, viongozi wengi ambao wanajali pia haki, wanajali amani, wanajali usawa, pia wanajali afya ya mtoto wa kike. Kwa tunawashukuru sana. Asante.
Na elimu hii itakusaidia nini au itawasaidia nini wanafunzi mkiwa hapa shuleni, lakini vile vile hata nje ya shuleni? Elimu hii unaiona ina muhimu gani?
Elimu hii kwanza kabisa tukianza na elimu ya ukatili, kama wanafunzi tukiwa katika mazingira ya shule itatusaidia kuishi vyema na kuishi kwa amani, kwa sababu tukawa tunaelewa jambo fulani nikifanyiwa Nimefanyiwa ukatili, na nitajua sehemu ipi na sehemu salama kwenda kuripoti. Pia katika swala la hedhi salama, katika elimu hii itatusaidia kuwa comfortable hata vile tukiwa katika vipindi darasani, tutaweza kusoma vyema bila hofu yoyote. Maana katika kipindi cha nyuma tunafundishwa kwamba wanafunzi wengi walikuwa hawaingii darasani wakija katika kipindi hichi. Akija katika kipindi labda katika siku yake ya hedhi, anaona kwamba kama ni ugonjwa, anaona ni jambo ambalo la aibu, la fedhea. Lakini kupitia elimu hii tumekuja kutambua kwamba ni jambo la kawaida na ni jambo la kufurahia, ni jambo la furaha, na tunakuwa na amani hata tukiwa darasani, tunaendelea vyema na masomo yetu. Inaweza hata kusaidia pia katika performance yetu ya masomo darasani na matokeo kiujumla.
Shukrani sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Abel Francis Longo, makamu mkuu wa shule ya sekondari Wanike iliyoko wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wageni wetu waliotembelea siku ya leo shule yetu ya Wanike Sekondari kwa ajili ya kutoa elimu ya jinsia na hedhi salama kwa ajili ya watoto wetu. Sisi kama shule ya sekondari Wanike, ni matarajio yetu kwamba elimu hii itawafaa watoto wetu, na tunashukuru pia kwa misaada ambayo shirika hili limekuja kutoa kutoka HUST kwa kugawa taulo za kike pamoja na boksa kwa ajili ya watoto wa kiume. Asanteni sana, tunawakaribisha tena katika shule yetu. Tunawaahidi ushirikiano na kuwatunza watoto wetu katika hali ya usalama wa afya na akili. Asante sana na karibu tena Wanike Sekondari.